Tukiwa tunaendelea na taarifa za Nipashe ni kwamba wizi wa mifugo na visa vya mauaji ni miongoni mwa changamoto zilizokabili serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua uongozi mwaka 2022. Majambazi waliojihami walisababisha maafa huku zaidi ya watu 100 wakiripotiwa kuuawa mwaka huo na maelfu ya mifugo kuibiwa. Operesheni iliyofanywa mwaka 2023 sasa imerejesha amani na utulivu na kutoa sura mpya maeneo haya. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Barabara ya Arabal kuelekea Baringo Kusini, kina mama hawa wanatembea pamoja wakibeba nyasi za kujenga paa za manyata. Ni safari ya kuashiria mwanzo mpya baada ya majangili kukabiliwa na maafisa wa usalama. Barabara hizi ambazo miezi 8 iliyopita hazingepitika zikiwa salama sasa.
Tumepata kuona amani kwa sababu hata mandugu zetu, majirani zetu ambao tulikuwa tumepigana na wao, kwa sasa tunashirikiana na wao kwa kila jambo, kwa sababu sisi tulirudi kama hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi. Wao sasa wenyewe ndio wanakuja kutuletea maziwa.
Kuna utulivu, kuna utulivu kabisa. Sisi kama wamama tunaweza tembea kwenda soko, tunaweza enda shamba, tunaweza fanya shughuli za kawaida bila wasiwasi.
Operesheni inayojumuisha polisi na wanajeshi imewaacha majangili bila mahali pa kutorokea, sasa wakijisalimisha na kutoa silaha haramu kwa maafisa wa usalama. Watatu hawa ni wa hivi punde kusalimisha bunduki, risasi na nguo rasmi za polisi.
Chukama yangu najua ilitoka Uganda. Huwezi jua jinsi gani ilifika huku hela, bora tu umepeana hela. Kwa moyo anajua. Unatafuta tu nani anaweza kuwa na kamwanya ya hii network. Kama tu vile nyinyi mnanunuanga magari.
Nishaiba ng'ombe lakini wakarudisha mara mbili na nikawachana nayo, sijarudi tena, lakini mpango ilikuwa tu ya kurudi, lakini sasa imefika mahali hakuna namna tena utarudi huko.
Walioachilia silaha wameanza kuenzi ukulima, sio kwa kujikimu tu, bali pia kukubaliwa tena katika jamii.
Make affirmative action like what Moi during the Moi time, whereby even people who did not finish school, they were able to do security, and then they are able to help their kids to go to school.
Mukutani, we have about 500 families who have gone back, and they had gone out from their places for over 10 years. They were not in their places.
Waziri Murkomen anasema ufanisi huu ni kupitia serikali kuwekeza katika idara ya usalama, akitoa ahadi ya kusaidiwa kwa wale wanaojisalimisha, ujenzi wa barabara, visima na hata shule zaidi.
We are giving out mabatis in another 2 or 3 weeks to people who ran away from the border of Marakwet and West Pokot to come back to their homesteads and so forth. So there is significant improvement, a major improvement. Ours now is to work on the sustainability.
Operesheni ya kutafuta silaha haramu itaendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.